Maisha haya yamegubikwa na changamoto na ulimwengu wa siri sana ambao haonekani kwa namna ya mwili. Kuna baadhi ya watu ambao wanaishi kwa siri sana katika ulimwengu ambao binadamu wa kawaida hawezi kuona kwa macho ya kawaida. Lazima waingie katika ulimwengu huo wa siri sana na kuweza kuona jinsi gani unafanya kazi. Ndivyo ambavyo nilikutana na ulimwengu huo wa siri sana baada ya kuishi na bibi yule kwa muda mrefu sana. Anasema Jesca akitufungulia simulizi yetu siku hii ya leo. Jesca anasema bibi alinitazama kwa ukali sana baada ya kunifokea kutokumfungulia mgeni wake ambaye alikuwa amekuja pale, lakini mimi nilishika maneno ya simu ile ambayo ilikuwa imeniambia nisimfungulie mtu yoyote mpaka bibi atakaporejea. Sikuweza kujua kitu gani ambacho kingetokea tu mara baada ya mimi kuweza kufungua mlango. Bibi aliondoka akiwa amekasirika kweli kweli na kuelekea chumbani kwake. Nilikuwa nikiwaza moyoni mwangu changamoto na mambo mengi sana ambayo naendelea kuyapitia nikiwa hapo. Moyo wangu ulikuwa ukitoa machozi, mashavu yangu yalilowana kwa machozi, nikilia sana. Bibi huyu kitu gani ambacho nimemkosea mimi? Mbona hakuna changamoto yoyote ile ambayo nimemkosea? Nilihisi kama vile kunyanyaswa na kuteswa katika nyumba ile, na ni mara ya kwanza namuona bibi akinifokea namna kama ile, akiwa amekasirika sana. Hakutamani kabisa kuweza kuongea na mimi mara nyingi. Hakika ulikuwa ni wakati mbaya sana kwangu. Sikuweza kujua kitu gani ambacho nakifanya kwa wakati ule, lakini moyo wangu ulijawa na simanzi sana. Niliondoka na kuelekea chumbani huku nikiendelea kulia kwa sauti ya chini sana. Moyo wangu hakika ulichoka. Sikutamani kabisa kuendelea kuishi pale. Nilikuwa nikitafuta sana namba ya Madam Yemima, lakini sikuweza kuipata hata kidogo. Niliingia chumbani na kuanza kutafakari mambo mengi ambayo nayapitia pale huku nikivumilia. Nilikuwa nikimtoa bibi na kumuingiza ndani kipindi nafika, hajaona hata shukrani hata kidogo. Kuto kumfungulia mgeni wake imekuwa changamoto kubwa sana ya kunifokea na kunitamkia maneno makali. Hakika moyo wangu uliumia sana. Sikutegemea iko siku ambayo bibi yule anaweza kunijibu na kuniongelesha vibaya namna kama ile. Nilikuwa nikiwaza siku moja nitatoka nje na kuweza kuungana na kijiji, lakini nilikuwa nikilitii sana onyo la bibi ambalo aliniambia sikutakiwa kabisa kuungana na mwanakijiji yoyote yule, kwa sababu wanakijiji wa pale si watu wazuri, walikuwa ni wachawi, watu ambao wanawafanya watu wengine kuwa si watu salama. Lakini wanakijiji pia wa pale walikuwa wakimuogopa sana bibi kwa sababu ya skendo ambazo alikuwa nazo. Walikuwa wanamuhisi kama vile ni mtu mchawi asiyekuwa na utu na mnyama. Basi niliendelea kulia chumbani kwangu huku nikiwaza mateso haya yatakwisha lini. Nilijipa moyo kwamba lazima niweze kupambana kwa ajili ya familia yangu. Siwezi kukaa hivi hivi, lazima nipambane familia yangu iweze kupata chakula kwa ajili ya kuweza kula. Nilikuwa nikikaa na kutafakari kwa habari ya baba na mama Sumbawanga. Nilikuwa nikiendelea kujipa bidii ya kazi kwamba nitafanya tu kazi familia yangu ipate nafasi ya kuweza kufurahia maisha. Basi nilala usiku huo salama kabisa. Asubuhi ilifika, nilijilawi sana asubuhi na kuelekea kisimani kuchota maji. Nikutana na mabinti fulani ambao walikuwa nao wanaelekea kisimani kuchota maji. Nitamani sana kuweza kuungana nao. Niliwasalimia, habari za saizi. Waliniangalia tu na kuweza kutabasamu na kucheka huku wakigonganisha mikono yao na kuondoka. Sikuweza kujua kitu kile kilikuwa kinamaanisha nini katika maisha yangu. Basi niliwaacha waendelee na dharau zao. Nilielekea moja kwa moja kisimani nikiwa mpweke sana. Nichota maji na baadaye kuelekea moja kwa moja nyumbani. Nikuta bibi tayari ameshaamka. Aliniita, Jesca binti yangu. Nilikimbia haraka sana, sikutamani kuweza kumkwaza bibi. Niliingia mpaka chumbani kwake. Bibi, bila shaka umeniita. Ndiyo mjukuu wangu, nimekuita. Samahani kwa jana usiku. Nilitoka kilabuni, nililewa sana. Hivyo naomba unisamehe sana kwa changamoto zote ambazo zimetokea jana. Na leo kwa kuonyesha kwamba naomba msamaha wa kweli, utaelekea sehemu ile ambayo wanachinja ng'ombe. Utachukua nyama nyingi kwa ajili yako mwenyewe. Natamani ule leo ufurahie mjukuu wangu. Na bila shaka umepokea msamaha wangu vizuri. Bibi, hata bila kuomba msamaha tayari nishakusamehe. Na najua tu kwamba ulikuwa haupo sawa. Huenda ulipokuwa umetoka palikuwa na changamoto kidogo, ndio maana ulikuja na kuanza kufoka sana. Lakini nakuchukulia kama vile mamaangu. Mamaangu pia ameshawahi kunifokea na kunikemea namna kama hiyo. Hivyo sikujali kwamba umenikosea adabu, ila niliona kama vile ni sehemu yako ya kuweza kuniadabisha kama mwanao. Hivyo hata usijali bibi. Nilikuwa nikiongea huku moyo wangu ukiwa unaumia sana.
Kwa sababu nilijua maneno yale ambayo nayaongea pale yalikuwa ni ya uongo. Mama yangu hajawahi kunikemea hata siku moja. Hajawahi kunifokea kwa sauti kama ile ambayo bibi alinifokea jana. Hakuwahi kabisa kunionyesha dharau kama zile ambazo alinionyesha bibi jana. Nilikaa kimya. Bibi, hata usijali, mimi niko sawa. Nashukuru sana mwanangu Jesca. Na leo kama hutojali, baadaye naomba tutoke wote ili ukaone sehemu ambayo unaendaga mjukuu wangu. Bibi, hata usijali. Basi ilipita muda kidogo, nilimwandalia bibi chai na baadaye nilimpelekea pale ambapo anapenda sana kuweza kukaa. Alikuwa anapenda kukaa sehemu mbili tu peke yake pale nyumbani. Alikuwa ni mtu ambaye haungani na mtu yoyote yule pale kijijini. Alikuwa haongei na mtu yoyote. Na nilikuwa nikitafakari sana huko anakoelekea huwa anakuwa na nani na huwa anaongea na nani, maana bibi yangu si mwepesi wa kuweza kuongea na watu. Huko kilabuni anakunywa na kuongea na nani? Ni maswali ambayo nilitafakari sana, sikuweza kupata majibu. Na wageni ambao wanakuja kumtembelea bibi ni akina nani? Ni maswali ambayo nilikuwa nikijiuliza pia, lakini sikuweza kabisa kupata majibu ya maswali yangu. Basi ilifika jioni hivi majira ya saa 12, bibi aliniambia, mjukuu wangu, leo nilikwambia bila shaka tutatoka wote, hivyo jiandae, vaa nguo vizuri tuweze kutoka wote, tuelekee sehemu ambayo unaelekeaga kwa ajili ya kuweza kufurahisha nafsi yangu. Roho yangu iligoma kabisa kuweza kuondoka siku hiyo. Niliondoka na kuelekea chumbani nikijivuta sana, huku nikiendelea kujiandaa. Moyo wangu ulisita kuweza kutoka usiku huo. Usitoke, nilisikia sauti ikiniambia. Niligeuka nyuma, sikuweza kumuona mtu yoyote yule akiweza kuzungumza nami, lakini sauti ile iliniambia, usitoke, si sehemu salama sana kwako leo. Nilitulia kimya huku nikiendelea kujiandaa na kuikaidi sauti ile. Sikuweza kujua ni sauti ya nani. Ghafla nilisikia simu ikiita sebleni. Ilikuwa ni simu ile ya mezani. Nilikimbia haraka sebleni na kuangalia, je, bibi ataweza kuipokea simu ile? Ghafla bibi hakuwepo sebleni, alikuwepo yuko nje akinisubiri, na simu ile hakuweza kuisikia kabisa. Nilikimbia na kuweza kuipokea simu kwa siri sana. Aro, aro Juliet. Ilikuwa ni sauti ile ambayo ilikuwa ikinisemesha mara kwa mara ikipiga simu pale nyumbani. Juliet, safari hiyo unayokwenda si salama sana. Tafadhali baki nyumbani leo, utasubiri mpaka bibi yako atakaporejea. Mwambie tu kwamba leo hauko vizuri, unajisikia vibaya, hivyo utakwenda kwa wakati mwingine. Ghafla nilisikia hatua za bibi zikirejea ndani. Niliacha simu ghafla na kuweza kukimbia chumbani kwangu. Nilitoka chumbani kama vile ni wakati wa kwanza natoka chumbani na kuelekea sebleni. Cha ajabu ambacho nilikiona, simu ile sikuweza kuipanga sehemu nzuri. Baada ya kusikia hatua za bibi, niliacha sebleni hovyo na kuweza kukimbilia chumbani. Lakini wakati huu natoka ilikuwa imejipanga vizuri sana. Sikuweza kujua changamoto ni nini, na nilimwangalia sana bibi kwa makini. Bibi kama kuna jambo aligundua, aliniuliza, mbona kama ulikuwa unaongea na mtu? Bibi, hapana, sikuwa naongea na mtu yoyote yule. Nilikuwa chumbani kwangu na ghafla nimejisikia vibaya bibi. Natamani nikae nyumbani nikusubiri mpaka wakati utakaofika nikupokee na nijue umeshindaje huko utakapoelekea. Tafadhali bibi, naomba leo niendelee kubaki hapa hapa nyumbani, hali yangu si nzuri sana. Bibi alinitazama na kunisogelea. Unaongea kweli Jesca? Bibi, naongea kweli. Leo siko vizuri, tumbo langu haliko sawa. Tafadhali naomba nibaki kwa wakati mdogo sana. Nitaelekea huko wakati mwingine utakaponihitaji. Sawa mjukuu wangu, kila kitu kiko kwako, utakavyoamua wewe basi mimi sina kipingamizi. Nitaka tu ukaonane ndugu zangu na majamaa na marafiki ambao huwa mara nyingi nashindaga nao baada ya kutoka hapa. Bibi usijali, nenda tu, mimi utanikuta nyumbani. Bibi aliondoka na galoni lake mkononi ambalo huwa anaondoka nalo kila siku jioni, lakini harudi na chochote kile katika galoni lile. Huwa analishika hivyo hivyo mkononi mwake, hakuna chochote ndani ya galoni lile. Basi nilitulia pale nyumbani kwa muda kidogo, huku nikiwa muoga sana, nikiwa na tafakari yamkini siku hiyo pia nitasikia taarifa yoyote au mtu yoyote akigonga pale mlangoni. Nilikaa kimya. Ghafla nilisikia sauti ya bodaboda nje ya nyumba yetu. Ilikuwa ni sauti ya mama mmoja hivi ambaye alifika nje nyumba jirani ya jirani yetu. Alikuwa akizungumza kwa kilio sana, akilia kwa machozi mengi na majonzi mengi. Alikuwa anaonyesha ni kama vile kuna mtu wa karibu sana aliyempoteza, lakini sikuweza kufuatilia kwa sababu Haikuwa kazi yangu kuweza kufuatilia kazi vitu vya majirani, ni vitu gani wanavifanya, na ukizingatia majirani niko nao mbali kidogo, sikuweza kuwa nao karibu kamwe. Ghafla simu ile iliita pia mezani. Nilifikiria ni nani huyu anapigaga simu wakati bibi hayupo tu peke yake. Nilifuata ile simu ghafla na kuweza kuipokea. Alo, Jesca, bila shaka una maswali mengi sana kuhusu simu hii na kupigia kila mara, lakini simu hii ndio sehemu pekee ya wewe kuwa salama. Bila simu hii mpaka sasa ungekuwa sehemu mbaya sana ambayo watu wengine ambao wameshawahi kufanya kazi hapa wako huko. Nilishtuka sana, wako huko waliowahi kufanya kazi hapa, na wewe ni nani? Mimi ni Jesca, alitambulisha kwa jina langu, na niko hapa kwa ajili ya kukusaidia. Tafadhali usimwambie mtu yeyote kuhusu mimi. Nilishtuka kweli kweli, sikuweza kuamini. Nilihisi kama vile naota au kama vile ni movie natazama. Sawa, nimekuelewa, lakini shida ni nini? Mbona umenipigia simu majira haya? Kesho asubuhi uelekee kisimani, utaona na binti moja mdogo sana akielekea pia kisimani. Hebu muulize pikipiki hiyo ambayo ilisikika nje ya nyumba yenu ilikuwa na ujumbe gani imeleta hapa kijijini, na utaweza kujua mambo mengi sana kuhusu kijiji hiki. Nilikubali, nilisubiri mpaka wakati ule ambao bibi ameweza kurejea nyumbani. Baada ya hapo nilimwacha bibi aweze kurejea kwenda kulala na mimi kwenda kulala kwa amani. Lakini nilikuwa na maswali mengi sana. Bibi galoni lile huwa anabebea nini? Nilimfuata chumbani kwake, nilimuona anapanga galoni lile sehemu nzuri sana, huku akilipiga busu na kuweza kujisemesha semesha mwenyewe. Sikuweza kujua ni kitu gani anachokifanya, lakini niliadhimia moyoni mwangu kwamba iko siku nitaweza kugundua siri iliyopo nyuma ya kila jambo ambalo bibi analifanya. Niondoka hapo na kuweza kulala. Bibi hakuweza kabisa kuniona kwamba usiku ule nilitamani kuingia chumbani kwake. Baada ya kuona kitendo kile, nilirudi na kuweza kuelekea chumbani kwangu. Nililala usiku kucha. Asubuhi ilifika, niliamshwa na jogoo alikuwa akiwika. Niliamka na kuelekea kisimani huku nikifuata maelekezo ya simu ile ambayo iliniambia jana usiku. Nilifika kisimani na sikuweza kukuta mtu yoyote yule. Nilijiuliza, simu ile iliniambia nitapatana na binti mdogo sana, ataniambia ujumbe ambao boda boda ilileta hapa jana usiku. Nilikata tamaa na kuanza kuondoka. Ghafla nilikuta binti mdogo akija pale kisimani. Alikuwa ni mwenye huzuni sana na akionyesha na taarifa nyingi sana kuhusu ujumbe wa jana usiku. Nilimfuata karibu yake, nijitambulisha. Naitwa Jesca, sijui mwenzangu unaitwa nani? Ulipita ukimya kidogo bila kujibizana chochote kile. Naitwa Vumilia, alinijibu kwa akiwa na mawazo mengi sana. Tafadhali, naweza kuwa rafiki yako? Bila shaka unaweza kuwa rafiki yangu, lakini kila mmoja hapa kijijini anakuogopa sana, na sijui kwa nini anakuogopa, na kila mmoja anamuogopa sana bibi yako. Na kuna taarifa nyingi sana ambazo zinamhusu bibi yako, si taarifa nzuri sana. Ni taarifa gani hizo? Nilikaa chini huku nikimdadisi kwa makini sana binti yule ambaye nilimuomba urafiki usiku ule. Ni taarifa gani ambazo ni mbaya kuhusu bibi yangu? Hapana, siwezi kukwambia, maana wanakijiji wengi wanasema bibi yako pia amekurithisha baadhi ya vitu ambavyo anavyo. Yule ni mama wangu wa kazi na wala si bibi yangu wa tumbo moja, kwamba amemzaa babangu wa mama yangu. Nimekuja hapa kwa ajili ya kufanya kazi, na yako mengi sana nieleza kuhusu kijiji hichi kwamba si kizuri sana. Hivyo nilikaa kwa tahadhari muda mrefu, lakini leo nimeamua kupata rafiki mdogo ambaye nitakuwa napiga naye story kwa siri sana. Tafadhali usimwambie mtu yoyote kwamba una urafiki wa karibu na mimi. Nimekuelewa, lakini kuna jambo ambalo lilitokea jana usiku. Jambo gani hilo? Tafadhali naomba unielekeze. Jana usiku kuna pikipiki ambayo ilitua pale karibu na nyumbani kwenu. Alianza kuelekeza yule binti kwa makini sana. Pikipiki ile ilikuwa imembeba mama mmoja kutokea mjini. Yule mama ni wa huku kijijini kwetu. Alikuwa ameweza kuzalishwa mtoto mmoja na mwanaume wake ambaye anaishi hapa hapa Tanga. Baada ya kugundulika mwanamke yule na mimba, mwanaume yule mtelekeza na kumwambia si mimba yake. Hakuwa na msaada wowote ule kwa mama yule. Aliamua rasmi kuhama na kuelekea Dar es Salaam. Amekaa huko kwa muda kidogo akiwa anaendelea kumlea mtoto wake. Lakini kwa bahati nzuri Mungu alimfanyia muujiza mmoja. Aliweza kupata mwanaume mwingine huko Dar es Salaam Alipata mwanaume na kuweza kuolewa naye kwa sherehe kubwa sana. Hakika ilikuwa ni harusi kubwa ambayo ilitikisa kila sehemu katika mji huu. Lakini kwa bahati mbaya alipokea taarifa tu mara baada ya kuishi na mwanaume huyo kwa takriban miezi 8. Mtoto wake alipata ghafla changamoto ya kiafya, huku yeye pia akiwa na changamoto ya mimba. Ujauzito wake ulikuwa ukimsumbua sana. Hakuweza kutembea umbali mrefu, hakuweza kufanya kazi nyingi. Alipewa nafasi ya kuweza kupumzika tu nyumbani. Kwa mwezi mmoja hakuweza kumuona kabisa mtoto wake wa kwanza ambaye alizalia nyumbani, huku akiwa na ujauzito wa mwanaume mwingine amemuoa kwa heshima kubwa sana, na sherehe yake kubwa ilifanyika hapa kijijini. Nilivuta utulivu na kuanza kusikiliza kwa makini sana, anasema Jessica. Basi yule binti aliendelea kunisimulia kwa makini. Yule mwanaume aliendelea kufanya matibabu yule mtoto ambaye alikuwa si wa kwake. Alikuwa akitumia gharama nyingi sana kwa ajili ya kumtibu, kwa sababu alimpenda mwanamke na hakutamani kabisa kuweza kumpoteza mtoto ambaye alikuwa furaha ya mke wake, ambaye sasa ana ujauzito wa pili ambao ni mwanaume wake aliyemuoa. Basi ilipita mwezi mzima mwanamke yule akiwa muona mtoto wake mara moja tu mara baada ya kupata ugonjwa ule wa ajabu. Ulikuwa ni ugonjwa wa ajabu ambao alikonda sana mtoto yule. Alikonda kweli kweli, alikuwa hatamaniki, alionekana amekata tamaa ya maisha, hakuweza kabisa kumwangalia mama yake mara mbili. Mwezi ulipita wa pili ambao mwanamke yule alifanikiwa kuweza kujifungua mtoto wa pili. Alikuwa ni mtoto wa kiume, lakini siku ile anajifungua ndio siku pekee ambayo alipata taarifa kwamba mtoto wake ambaye alikuwa wa kwanza amefariki dunia akiwa anaendelea kupatiwa matibabu hospitali. Hakika alikuwa na huzuni kubwa sana ambayo ilisababisha aweze kuzimia mara kadhaa, lakini baadaye alijipa moyo kwa sababu Mungu amempatia mtoto mwingine ambaye ameweza kuchukua nafasi ya huyo mtoto aliyeweza kufariki dunia. Aliomba apelekwe sehemu ambayo mtoto wake ameweza kuzikwa. Alipelekwa mpaka kaburi lile ambalo mtoto wake ameweza kuzikwa. Alikuwa na uchungu mkubwa sana, alikuwa na uchungu mkali sana katika moyo wake. Alimpigia mwanaume wake wa kwanza ambaye alizaa naye, lakini cha ajabu hakuweza kumwambia chochote kile. Alimwambia tu, hayo hayanihusu, utajua mwenyewe. Mtoto alizikwa huku akiwa hajamuona kabisa babake mzazi. Alikuwa anampenda sana babake mlezi ambaye ndio huyo mwanaume ambaye alimuoa dada huyo huko Dar es Salaam. Alikuwa akinisimulia Vumilia kwa makini sana, nami nitega sikio kuweza kusikiliza alikuwa anamaanisha nini katika simulizi hile na ujumbe ule ambao uliletwa jana usiku. Lakini cha ajabu cha kushangaza, muda ulipita huku dada yule akiendelea kufanya shughuli zake Dar es Salaam. Alimwomba ruhusa mume wake aje Tanga kwa ajili ya kilimo. Alikuja Tanga ambapo ndio kijijini kwao kwa ajili ya kilimo. Alikuja hapa, alikuwa hana amani kabisa kwa kuonana na mwanaume wake wa kwanza. Alikuwa anafurahia kwa sababu mtoto wake wa pili bado yuko hai, na japokuwa alikuwa anampenda sana mtoto wake wa kwanza. Basi alichukua bodaboda na kuelekea shambani kwa ajili ya kuweza kukagua mashamba ya kulima. Kwa bahati mbaya zaidi, wakati anakagua mashamba ya kulima, alikutana na kitu cha ajabu sana. Wakati anapita katika moja ya mashamba, alikutana na vijana wadogo wakiendelea kulima mashamba yale. Cha ajabu, katikati ya vijana wale alimuona mmoja anafanania kabisa na mtoto wake. Hapo ndipo aliposhtuka. Alikimbia na kumwambia bodaboda, tafadhali naomba usimamishe bodaboda, kuna kitu cha ajabu ambacho nimekiona leo hapa. Ni kitu gani cha ajabu madam? Alijibu yule bodaboda. Yule mama alimkimbilia yule mtoto. Cha kushangaza, alikuwa ni mtoto wake ambaye alifariki kule Dar es Salaam. Alishtuka sana baada ya kumuona anafanya kazi za kilimo, za kulima mashamba huko Tanga. Alilia sana huku mtoto yule akimwangalia kwa makini mama yake, na baadaye kuweza kutoweka katika uso wake. Alikimbia na kutoweka sehemu ambayo haijulikani. Yule mama alilia sana, ni mwanangu yule, ni mwanangu Arfa. Alikuwepo Dar es Salaam, alifariki dunia na kaburi lake lilionyeshwa kabisa. Huku anafanya nini mwanangu? Alihuzunika sana mama yule, akiwa na tafakari na kujiuliza mambo mengi sana kichwani kwake. Ndipo bodaboda alipomwambia, madam, tafadhali panda bodaboda haraka sana, sehemu hii tulipo tayari si salama, kuna watu ambao watakujia si muda mrefu, sehemu hii si salama. Alimkimbiza mama yule na kumpeleka mpaka pale kijijini ambapo nilisikia bodaboda ile ikilia. Akamwambia, mama, usirejee tena hapa kijijini, Ikiwezekana ondoka, usirejee tena. Wameshakujua na wameshajua kwamba umetambua siri yao. Nikupe siri moja, wale wote ambao uliona kule shambani muda ule walikuwa si watu wa kawaida, ni watu ambao wameshakufa na kufanywa misukule. Hakika yule mama alilia sana. Nilimwangalia Vumilia na kusema, kwani changamoto hiyo inasababisha nani? Vumilia aliniangalia na kuweza kuguna, hakuweza kuniambia chochote kile. Usijali, tutaongea wakati mwingine Jesca. Aliondoka na kuweza kuniachia maswali mengi sana katika kichwa changu, lakini nilifikiria mwenyewe kwamba yamkini bibi ndio msababisho mambo yote hayo katika kijiji kile. Hakika moyo wangu ulifedheheka sana, nikiendelea kutafakari na kuumia moyoni mwangu, anasema Jesca akiendelea kutusimulia simulizi hii.